Ni mara ngapi tumesikia watoto wanaingiliwa kinyume na maumbile? Haya mambo hayakubaliki. Na mimi nasema tunapoyazungumza hawa tuwe wakali. Alikuwa anasema Mwalimu Nyerere, unatakiwa uonyeshe mpaka moyo wa mtu akikutazama aone kweli huyu amechukia. Haki za binadamu, haki gani? Haki za binadamu, haki gani? Hakuna haki ya mwanaume kuwa mwanamke, wala hakuna haki ya mwanamke kuwa mwanaume. Kila mmoja asimame kwenye maumbile aliyotunikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wito wangu mimi, natoa wito, tulaani jambo hili, tusiachie serikali. Serikali imetimiza wajibu wake. Nimemsikia spika jana ni kama anafunga mjadala kwamba wabunge mmesema, viongozi wa dini mmesema na nini. Tunamshukuru sana spika wetu, Mungu ambarikie, amefunga mjadala, serikali ichukue hatua. Na hatua za serikali si sheria ipo. Katibu wa CCM mkoa huko hapa, waambieni. Waambieni mtu afungwe maisha, yani anafikishwa pale amekutwa ni shoga maisha. Sababu kumchinja hatuwezi kutokana na nchi yetu ni nchi ambayo haina dini, si ndio hivyo? Lakini ingekuwa sisi kwenye Uislamu kutushamalizana naye. Sisi Uislamu unamaliza matatizo, tukishamalizana naye kabisa, yule anayefanya anayefanyiwa wote, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tunasubiri mambo mengine. Hatuwezi kukubali watu wanaharibika. Baada ya muda mfupi mara mtoto unaona mtoto wa kiume anatembea vidole juu. Mambo gani haya?